Changamoto ya sayansi na teknolojia, naanza kuzipitia baadhi ya utandawazi kwa haraka haraka. Ya kwanza ni changamoto iliyoko kwenye sayansi na teknolojia. Teknolojia naweza kuifananisha na kisu kikali. Kwa nini? Kwa sababu kisu ni kifaa ambacho kila familia inakihitaji kwa ajili ya kusaidia kurahisisha shughuli zetu mbalimbali. Sidhani hapa kama kuna nyumba yoyote ambayo haina kisu. Nyumba zote zina visu. Kwa nini tunavyo visu nyumbani? Tunakatia nyanya, tunakatia nyama, tunakatia vitunguu, sijui kuna kamba ya kukata pale. Hebu chukua kisu, kata ile kamba. Kinatusaidia kisu kurahisisha baadhi ya mambo. Kuna baadhi ya shughuli zikikosa kisu haziwezi kwenda, haziwezi kufanyika. Kisu hicho hicho ambacho kinasaidia kufanya mambo yaende katika familia, kina uwezo wa kufanya mambo mazuri, lakini kisu hicho hicho kina uwezo wa kumdhuru mtu na hata kutoa uhai. Kisu kinaweza kikatoa uhai wako. Ukichoma kisu unakufa. Ukichoma kisu hapa, damu zitatoka, utakufa. Ukichoma kisu moyoni, kifuani, utakufa. Ukichoma kisu tumboni, utumbo utatoka, unaweza ukafa. Kwa sababu tu ya kisu. Kwa hiyo kisu ni kizuri, kinatusaidia kufanya kazi, lakini kisu hicho hicho kinaweza kikageuzwa kikatoa uhai wa mtu. Ndivyo ilivyo teknolojia. Teknolojia ni nzuri, inatusaidia mambo mengi, lakini teknolojia hiyo ni kisu. Imo humu. Ukishika hivi, hapa umeshika nini? Kisu. Hii simu hii, hapa natembea na kisu. Hii simu niliyoshika mkononi ni teknolojia ambayo inaweza ikanisaidia nikawapigia watu simu tukawasiliana. Wengine wengi hapa nimewaelekeza kwa njia ya simu, mmekuja. Kila siku nawatumia masomo watu zaidi ya 3600 kutoka kwenye simu hii. Hapa nina mafundisho mengi yamejaa humu, yako kwenye ratiba. Mafundisho nayo rusha wiki hii yote yamo humu. Tayari nimeshapanga mafundisho ya wiki nzima ya wiki ijayo, tayari yamo humu. Mafundisho ya mwezi wote wa 7 nimeshayapanga kuanzia tarehe 1 ilivyoanza mpaka tarehe 30, fundisho la tarehe 30 natembea nayo yamo humu. Lakini simu hii inayofanya mambo hayo mazuri inaweza ikafanya mambo mabaya. Ni kisu ambacho kinanitegemea mimi sasa, mbebaji mwenye kisu, na kitumiaje kujenga au kuharibu. Ndivyo ilivyo teknolojia. Ni makosa. Ngoja niongee na wazazi wenu ambao wako majumbani kule. Ni makosa kwa wazazi, naomba mnisikie ulioko nje, hata mlioko hapa. Ni makosa kwa mzazi yeyote ule kumnunulia mtoto wake simu ya mkononi. Una miaka mingapi?
16.
16. Mbona kama una miaka 8? Na miaka 16. Huyu mkubwa. Lakini nimekutana na watoto wa darasa la 3 wana simu ya mkononi. Darasa la 4 wana simu ya mkononi. Darasa la 5 wana simu ya mkononi. Darasa la 7 wana simu ya mkononi. Kama wewe ni mzazi, una mtoto wako darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la 5, darasa la 7, form 1, form 2, form 3 na ana simu, mpaka hapo umefeli kama mzazi. Mimi hapa mwalimu wa malezi nakwambia, mzazi yeyote aliyemnunulia mtoto wake simu kuanzia form 3 kushuka chini huko, umefeli kama mzazi, kwa sababu umemchukua mwanao umemkabidhi katika mikono ya shetani, ukidhani kwamba unamsaidia, Na madhara ya uharibifu wa simu ya mkononi uliomkabidhi mwanao hautauona leo, utaiona kesho. Na wakati utakapoona yale madhara ya uharibifu wa maisha ya mtoto wako, itakuwa ni too late kurekebisha chochote. Hutaweza kureverse. Kuna watoto leo ni wavuta madawa ya kulevya, wanatoka kwenye familia za wazazi matajiri waliodhani kwamba nawapenda watoto wangu. Mtoto wa kwanza mdogo nimemnunulia Galaxy, mwingine nimemnunulia tabu, mwingine nimemnunulia tablet, mwingine nimemnunulia nini. Unadhani ni sifa. You are killing your only children and you will regret it one day. Na kama unasikia utakumbuka haya maneno yangu nilisema, utalia. Leo huwezi kuona matokeo yake kwa sababu yatakuwa madogo madogo, lakini unachokipandikiza kwenye moyo wa mtoto, mtoto akiwa mdogo misuli yake ya ufahamu, mishipa yake ya ufahamu haiko stable kuweza kupambana na nguvu ya uharibifu wa shetani. Hana uwezo huo. Mpaka akili yake ikikomaa ndio atakuwa na uwezo wa kujisimamia kwamba hili hapa nifanye, hili hapa nisifanye. Kwa sababu katika mambo ya Mungu na mambo ya shetani, na waulizaga wazazi, unadhani ukimleta Mungu hapa ukamleta na shetani kwa mtoto, alafu ukamwambia mtoto achague kati ya Mungu na shetani, mtoto unamchagua nani? Kwa mtazamo wa haraka haraka tunaamini kwamba mtoto atasema namtaka Mungu. Lakini huo sio ukweli. Hakuna mtoto, hata katoto kachanga, hata katoto kadogo kanakoweza kumtaka Mungu. Hakuna. Unanielewa? Hakuna. Hakuna mtoto hata awe mdogo namna gani anayeweza kumchagua Mungu kwa hiari yake. No. Katoto ka mwaka mmoja kanamchagua shetani. Unamweka hapa Mungu, shetani. Mtoto unamtaka nani? Shetani, sio Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu akizaliwa tu anazaliwa na asili ya dhambi, anazaliwa na nature ya dhambi iko ndani, kwa sababu ya anguko lile la nani? La Adamu. Kwa hiyo kila mwanadamu akizaliwa tu anazaliwa na dhambi tayari, anazaliwa tayari na chuki kwa Mungu. Wiring iliyoko ndani ya mwanadamu sio ya Mungu, ni ya shetani, ni ya kishetani. Ndio maana ukitaka, kwa mfano wazazi, ukitaka mtoto asikulilie wakati unaondoka, unamwacha mtoto nyumbani na unataka mtoto asikulilie, ukimwambia ukweli kwamba unaenda kazini, varangati atakalolianzisha pale, utashindwa hata kwenda kazini. Atalia, atagalagala, atapiga makelele, atavunja vitu, kwa sababu umemwambia ukweli, unamwacha, unaenda kazini. Ukitaka asilie, ukitaka mule ndani kuwe na amani, mdanganye. Ukitaka uondoke kwa amani, mdanganye. Ukimdanganya anaondoka na anakupungia mkono, bye mama, bye bye, kwa sababu umemdanganya kwamba mwanangu, nakuja, naenda hapo kwa Asumani kukununulia ice cream, nakuletea ice cream mwanangu, usilie, nakuja sasa hivi. Wewe ni dada, mwambie mtoto anisubiri hapo, naenda kwa Asumani kumnunulia ice cream, sawa Haya, anakwambia haya mama, naenda kununulia ice cream, haya mama, nakungoja. Ali. Kwa nini Ali? Kwa sababu umemdanganya. Ukimwambia tu ukweli atalia. Why? Kwa sababu ya wiring ya ndani. Ya ndani, nature ya dhambi. Ukileta ukweli inapiga shoti. Ukileta uongo, wiring ya ndani ya uongo na uongo uliouleta vinapatana. Shoti inatoka wapi? Manake ndani kuna wiring ya dhambi. Na waya unaotoka kwako wewe kuingiza kwa mtoto wa uongo, uongo ni dhambi. Kwa hiyo waya wa dhambi ukiunganisha na waya wako wa dhambi vinakutana, dhambi kwa dhambi ndani, tuko nyumbani, we are together. Waya wa dhambi ulioko ndani ya mwanadamu ukileta waya wa ukweli, Unapiga shoti. Unapiga shoti. Ndio maana ili uweze kupona kazini, uweze kupona nini, ukisingizia sababu yote ya ukweli, unafukuzwa kazi. Unafukuzwa kazi. Ukikamatwa na trafiki, ukasema ukweli, nilikuwa nakimbia tu kwa sababu na haraka zangu nikawa natunga nikimbie, unafukuzwa kazi. Unapigwa fine. Ila ukidanganya, ukasema kuna mgonjwa na mwai Muhimbili, wamenipigia simu nikimbize dawa, ndio nazikimbiza, unasamehewa. Kweli si kweli? Sababu ya asili ya dhambi. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia hizi kwa watoto, simu za mkononi ni moto, ni kisu. Ile kijana wangu alikuwa, Precious, hebu njoo. Na kijana wangu huyu anaitwa Precious. Huyu hapa, huyu ni kijana mkubwa. Mi babake nina uwezo wa kumnunulia simu nzuri hata zaidi ya hii. Lakini mpaka hapo unavyomuona na ukubwa wote huu, hajawahi kumiliki simu. Hajawahi kuwa na simu ya mkononi, na hata kuwa na simu ya mkononi mpaka wakati ukifika. Kwa nini? Kwa sababu nikimpa hii simu nitakuwa nimempa nini? Kisu. Ambacho kitafanya nini? Kitamkata, kitaharibu maisha, kitatoa uhai wake wa kiroho. Mpaka wakati ukifika. Akimaliza form 4 anaruhusiwa kuwa na simu. Kama hujafika form 4, simu ni kisu kwako. Kitakuua tu. Utafeli tu. Badala ya kusoma unakuwa una chat. Badala ya kusoma unajiselfie. Uko darasani mwalimu anahangaika na chemistry kule, we uko pale unajiselfie, selfie, selfie. Hiyo umesharusha WhatsApp. I am very bored here. The teacher is very boring. Tayari iko hewani, watu wanasema leave out, leave him. Mimi nakupitia hapo sasa hivi, twende Kempinski pale tukale nyama choma. Alafu unajibu poa, utanikuta nje. Unaenda unamwambia mwalimu, samahani, nimepigiwa simu, mdogo wangu anaumwa kule nyumbani, mama amesema hakuna mtu wa kumhudumia, niwahi kwenda. Mwalimu anasema pole jamani, basi wahi nenda. Jamaa anakupitia pale, mnaenda Kempinski kwenda kula nyama choma kitimoto. Itokea hapa kwenye simu. Utapata wapenzi wengi ukiwa na simu. Ukiwa na simu umetanua wigo wa dhambi. Yaani wigo wako wa dhambi unakuwa mpana kuliko vile ambavyo ukiwa una simu. Kwa sababu ukiwa una simu, nani atakaye kutumia message ya kukutongoza mpaka akuone live? Kama una simu anakupata wapi? Lakini kama una simu unayo simu itakushawishi tu usiku. Umelala pale unagalagalagala pale, viwashawasha vimeanza, umeshashika simu. Sasa dia uko wapi? Mi usingizi umekata. Na wenye smartphone ndo kabisa, mtumie basi kaklipu kanilaze. Unatumia kaklipu kangono, badala ya kukulaza ndo kanakuamsha, unaenda kuishia kwenye masturbation. Imetoka hapa kwenye simu. Kisu kinashusha maisha yako ya kiroho. Ukiwa na simu, ni vijana, ukiwa na simu kiwango cha maisha yako ya kiroho kina drop kuliko yule ambaye hana simu. Ana chance ya kuwa na kiroho kizuri kuliko mtu mwenye simu. Vishawishi vya mtu mwenye simu ni vingi kuliko vishawishi anavyovipata mtu ambaye hana simu. Na kadri unavyozidi ku advance, mnatoka kwenye kitochi kwenda kwenye smartphone. Mlokole wa kitochi ana uafadhali wa kuiona mbingu kuliko mlokole wa smartphone. Kwa sababu kwenye kitochi Nani atakurushia kiklipu cha ngono? Hata kama unakitaka, nani atakurushia? Nani atakurushia picha? Nani? Lakini ukishapata smartphone, wakati mwingine hata kama wewe hutaki, madam mtu ana namba yako amekuona kwenye WhatsApp pale, da, ngoja hichi kiklipu hichi nimrushie huyu. Kinakuja kiklipu cha ngono pale, wewe umeokoka, umemkemea shetani, hutaki, maana unakiona, he, hawa wanafanyaje tena hapa? He, jamani, yani shetani anatesa watu, tesa watu. Huku unasema shetani anatesa watu, huku una kliki kidownload, kinaendelea kudownload, unasema jamani, hivi kweli mtu kabisa anatuma nani kama hii? Una kikliki pale, unaangalia jinsi ambavyo shetani anatesa watu. Yule mwanamke na yeye, lakini pale mbona kafanya hivi? Huyu shetani huyu tayari kisu. Kama una simu unatembea na kisu. Kisu kina kazi mbili, kinaturahisishia kukata nyanya, lakini kinatoa uhai. Tunasema hivi, watoto ili wawe vizuri kiakili, kiroho, kijamii na kimaendeleo, wasipewe simu angalau form 4 wakati wanamalizia masomo. Lakini ili wafanikiwe zaidi wamalize form 4. Huyu nimwambie ukimaliza tu form 4 nakupa simu. Nampa simu. Kuna watoto kama hawa tayari wana magari, wazazi wao wana magari tayari wanaendesha gari. Mimi na magari karibu 10. Lakini huyu haruhusiwi kukanyaga gari hata moja. Na siwezi kumfundisha gari. Nimwambie hivi, miaka yake ikifika, akifikisha miaka 18 nitamfundisha. Nitamfundisha gari. Na nimemwahidi, si nikuahidi? Nimekuahidi nini?
Nikimaliza form 4
Nilimwambia ukimaliza form 4 utafanya nini?
nitanunulia gari.
Nilimwambia akimaliza form 4 akafaulu mitihani vizuri. Sio tu ukimaliza form 4 bwana. Kumbuka condition. Ukimaliza form 4, ukamaliza ukafanya mtihani wako vizuri, ukatoka na pass. Nilimwambia form 5 utakuwa unaenda na gari lako shuleni. Unapaki, unaingia masomoni, unarudi nyumbani. Gari ninazo, uwezo wa kumnunulia ninao, lakini namsubiri. Kwa sababu gari ni kisu, simu ni kisu. Na mimi kwa sababu nampenda, sitaki kumpa kisu cha kutoa uhai wake. Nataka wakati ukifika nimpe kisu cha kumsaidia kurahisisha maisha na sio kutoa uhai. Asante sana. Kwa hiyo vijana, teknolojia ni nzuri, lakini ni kama kisu, inaweza ikatujenga au ikatuua. Tunaitumiaje hizo simu? Tunazitumiaje simu za mkononi? Kuna nini kwenye hizo simu zetu? Tukikagua hizo simu zenu hapo sasa hivi mlipo, tutakuta klipu za mafundisho ya mchungaji Mitimingi tu, au tutakuta na zile klipu za ngono. Kama ukikuta klipu za mafundisho tu, maana yake ni kwamba simu yako unaitumia kujenga. Lakini ukibeba clips ambazo zina ngono, maana yake simu yako imeshakuwa kisu cha kutoa uhai wako. Kuna watu wameshakufa kiroho tayari hapa. Kiroho kimeshakufa kwa sababu unatembea na kisu.